And in today's episode ni guitar version. Iliyokuwa tutakuwa na version tofauti tofauti humu ndani kwenye msimu huu wa sikukuu. Kwa hiyo siku ya leo tuko na guitar version, tuko na Bruce Africa na kipindi hewani ni Spotlight. Tuko hapa mpaka muda fulani vya saa moja moja. Tupige na story na Bruce akiwa ni mmoja kati ya wale wasanii ambao wamefanya vizuri sana throughout this year. Ametoa magoma ambayo ni mazuri sana. Amefanya vizuri ndani lakini pia amefanya vizuri nje ya Tanzania. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuwepo hapa. Na wana Spotlight tumemverify kama one of the best upcoming artists ambao wamefanya vizuri kwa huu mwaka. Kwa hiyo kabla hatujaanza story, kwa kuwa ni guitar version, you know what we want to do.
Yeah, sure. Okay. Baby, yeah. Baby. Rose I up on this again. Yeah. Imenifika kwako. Inanibidi niseme ndipo nipone. Yeah. Pale ulipo baby, nipe location nisoge, nije nikuone. Ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat, you know I like that. Nimekumisi sana macho yako taka, video calls hata muda ukipata, nitafurahi nikikuona mwana dada. You're my angel, my queen, unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear, unaonipa mimi sikinai. You're my angel, my queen, unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear. I miss you, yeah. Nakumisi vibaya, damn, damn, damn. I miss you, baby, no, no, yeah. Nakumisi vibaya, damn, damn, damn. So utani utani wako na michezo nikausha, fanya rudi paka unanitesa baby, wapo wako kwangu unanitosha na baby, do you miss me? Yeah, I mean me, baby, ukumisi daily, yeah, daily, daily. I'm so crazy, yeah, for love I'm crazy, baby, I miss it daily, yeah, daily, daily. You're my angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear, unaonipa mimi sikinai. You're my angel, my queen, yeah. I miss you.
Mwaka huu tumekaa tukimisiana tu.
Yeah.
Katika kitu ambacho Bruce ametunyoosha, hii I miss you. Of course ngoma inaitwa You by the way, in case you don't know.
You.
Wengi wanaitaga Snapchat, wengine wanaitaga You.
Mwanzo, yeah, unajua hata mwanzo wakati natafuta title nilikuwa naanza niita I miss you, ikaja missing you.
Kila mtu anaitaga jina lake.
Majina kama mengi.
Mimi mwenyewe nikuchanganya.
But yote ya nini, acha nitie you. I miss you.
Maneno yapungue.
Yaani nafungue.
Unyama sana bana. Bruce, kwanza nikupe hongera na maua yako mengi sana kwa sababu kusema ukweli, unafiki ukikaa pembeni, ni mmoja kati ya solo artist ambaye ni upcoming uliyefanya vizuri sana mwaka huu.
Yeah. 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 Yeah, for sure, for sure.
Ngoma zako zina namba nzuri, ngoma zako zimeenda abroad, zimeenda viral, zimefanya vizuri Nigeria, zimefanya vizuri Kenya, zimefanya vizuri USA, yani you are in big playlists.
Yeah.
Unakuta kuna play kwenye playlist yuko Ruger, upo wewe, yupo Burna Boy, yupo Rema. And like, you know the respect, so that's amazing.
Ndugu zangu.
So hongera sana bwana.
Thank you so much.
And of course this is like an award kwetu sisi wana Spotlight ambao tumeamua kuifanya.
Thank you so much.
Kila episode ambayo tunaifanya kwenye Spotlight inakuwa ni kama award kwa yule mtu ambaye amefanya vizuri. So ni exclusively kwa wale watu special ambao wametisha sana kwa mwaka 2023.
You sure?
So this is like your award, you know.
Yeah.
You earned it.
Yeah, thanks. Oh, sorry.
Baby wake anampigia jamani.
Nanali, bana boy msumbufu.
Bana boy msumbufu.
Bana boy anasumbua.
Anaomba collab sana mwanetu.
Bwana ananiomba vocha, mdogo wangu nimeishiwa vocha. Bana boy subiria kwanza.
Nitakutumia 5,000.
Sorry. Takutumia 5,000 baba.
Nakubali bwana Bruce. Anyways, mimi natamani tuanzie kwenye You.
Yeah.
You know, You Vizuri, ilianza kufanya vizuri since 2022, right?
Ni mwishoni, yeah.
Mwishoni mwishoni, and then 2023 ndo ukatoa video.
Yeah.
Watu wanatamani kujua ile video kwanza, pressure ilikuwa ni kubwa kiasi gani kutolea video ngoma ambayo tayari ishaenda viral na ni kubwa kiasi hicho?
Kwanza like unajua nyimbo ilitoka tarehe 6 mwezi wa 12 2022, na kuanzia hapo ikaanza kufanya vizuri, ikawa inaenda, unajua.
Yeah. Okay.
Na mimi mara zote huwa nafikiria, siku zote hata kabla sijawa hivi, huwa nafikiria kufanya kitu ambacho ni quality.
Okay.
Unajua kitu ambacho kipo kina standard, unajua ile mwisho wa siku hata nikija nikikaa miaka kadhaa mbele nikija kuangalia kitu changu ambacho nilikifanya, naona like hiyo kina deserve, kinaweza kikakaa kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na pressure ya kupata video yake.
Okay.
Nilikaa muda mrefu, though kuna baadhi ya madirectors walikuwa wananicheki, hiyo tufanye kazi, tu shoot, lakini nikawa naona kama no, bado kuna kitu nataka ni shoot kwenye hii video.
To shoot.
Sitaki kushoot like kitu ambacho kitaonekana kwamba nimeshoot tu ili mradi nimeshoot.
Okay. Utoe video.
Kwa hiyo yeah, nilipoangalia ngoma imeenda sana kwa ukubwa and nobody was there. Hamna mtu ambaye alikuja kuni labda kuweka michuzi, labda yo to shoot, unajua labda ile budget hii hapa kueleweka. Tofauti na hiyo sikuwa na hela.
Okay.
Sikuwa na kitu chochote.
Kwa hiyo tulie kwanza.
Sikuwa na hela. Kwa hiyo unajua vya bure navyo so mchongo sana.
Sio vizuri.
Unaweza ndio utapata, lakini haitakuwa kwenye ule ukubwa ambao unaotaka wewe kama wewe.
Ubora unaotaka wewe.
Kwa hiyo nilikaa kwa muda mrefu sana bila kupata video yake.
Okay. Okay.
Ndo mwisho wa siku Country, ndo nilikuwa nawasiliana na Country pia. Akaniambia okay, let's do this. Tuna shoot, and he paid for that video.
Okay. Okay. So akaja kabisa na maneno ambayo yanaeleweka na bajeti inayoeleweka.
Yeah. Na kwa tunaongea mara nyingi kwa pia nilikuwa na mmoja kati ya bro ambaye alikuwa anamtumia feedback kwamba oh, check ngoma leo nakimbia huko, tuko milioni, tuko, anambia yeah, it's going.
Okay.
Yaani like watu wote ambao nilikuwa nao karibu. Kwa hiyo video ikawa ni
Mtihani. Kaona mdogo wangu unakwama.
mtihani kimbe. Ah, maji yamenifika hapa. Nika like
Nikaona mfanye.
kaniambia yo, I'll do that.
Tunafanya.
Kwa hiyo tukashoot na Msafiri Levels Baba kwa studio pale.
Yeah.
Tukashoot video na kile kitu budget about budget aligamika Country.
Aligharamikia yeye. Wow, nafikiri hapo ndo watu walipochanganya sasa wakahisi umesainiwa IM.
Sana yeah.
Mpaka wanaanza kusema kwamba autulie kwenye record label.
Sasa hiyo ni unajua ni namna tu watu unajua usimnyima mtu kuongea by the way. Unajua baada ya hapo like bro alinisupport that video kwa sababu sikuwa na uwezo wa kunali. Na kusema ukweli unajua hiyo ni ngoma kubwa. Kwa hiyo hata pia mwendelezo wake. Imagine hata kama video yake nimekosa, mwendelezo wake ungekuwaje? Nisingekuwa na mwendelezo, right?
Kabisa.
Kwa sababu sikuwa na mtu ambaye ananisimamia mimi kama mimi. Kwa hiyo akanipush pia kwenye baadhi ya projects mbili tatu kama My Love, kuna You Remix zile alinipush pia.
Okay. Okay.
Lakini kwenye kazi ambazo alikuwa ananipush tulikuwa tunaweka pia lebo ya familia, ile logo ya familia, yeah.
IM, yeah.
So lakini watu huko nje wakaja, hey, the guy is, yeah.
Kashasainiwa.
Like which is not bad, ni kawaida, ni sawa, na imenipa pia nafasi kubwa sana, nimejulikana pia kwa kiasi hicho.
Nzuri. Okay.
Pia kuna baadhi ya watu wengi wamenijua kupitia like my brother yeah, Country, kupitia IM.
IM.
Siwezi kusema I didn't get nothing there, no. Nimepata connection nyingi sana kubwa pia from there. So yeah, it is what it is.
Okay. Mwaka huu ulitrend kwa mazuri na mabaya. Kwanza focus na mazuri, mabaya tutakuja baadaye mwishoni, tusimtoe ndugu yetu kwenye muda akaanza kutuimbia.
Me
Huu mwaka ngoma zako ziliingia. Mfano kama My Love ni ngoma ambayo iliingia kwenye playlist kubwa sana Nigeria. So hebu tuambie reaction yako ilikuwaje kuona ngoma yako inafanya vizuri kule, akati tunaona nyumbani kidogo ilikuwa inasua sua?
Yeah. Yeah, sure. Unajua project nyingine baada ya You hazikwenda kwenye ile peak ya You, lakini zilikuwa na mafanikio yake ya level yake.
Ya level yake.
Kwa mfano You, My Love kaingia kwenye, by the way nyimbo zangu zote zimeingia kwenye playlist kubwa duniani za hizo.
Yeah, kabisa, I see that.
Lakini hii pia niliweza kupostiwa kwenye page kubwa pia Nigeria kama ngoma ya wiki, ambako kwenye hiyo playlist nilikuwa nadhani kina Bana alikuwepo pia na watu wengine, ngoma yangu pia ilikuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo moja kati ya mafanikio ambayo niliyapata kupitia My Love.
My love.
Kwa hiyo na Unajua nyumbani kwa ngoma inaenda lakini haipewi attention hiyo kiivo, nikaja nikashtuka,
Kumbe nimefika huku.
mbona hivyo huko ndo napewa attention, lakini huko nyumbani wanangu wananiangalia tu hivyo ni aje.
Wapo to them.
Lakini sijui, lakini hata ukiangalia dashboard yangu, hata ukiangalia jinsi hizi ambazo hizo recap ambazo zimetumwa na hizi digital platforms, Tanzania haiwi namba moja, inakuwa 2 3 2 3, ya kwanza inakuwa Kenya, mataifa mengine, which is not that bad, kwa sababu pia ni target zangu pia huko.
Yeah. Namba 2, 3. That's not bad. In Nigeria. The aim ni international pia.
Wewe tupo wengi ndani, sasa sisi tukashambulia outside huko.
Yeah.
Yeah, sure.
Tuwakilishe.
Yeah.
Anyways, another thing ambacho natamani uniambie ni kwamba tumeona juzi mwezi huu, unajua ndio mlikuwa mnatolewa tathmini za mwaka mwezi huu wa 12, kulikuwa na hizo mambo nyingi sana za huyu kafanya hichi, huyu namba hizi.
Ni recaps, eh?
So nafikiri na maokoto pia yalikuwa ni kama ndo unasama hapo, unajua.
Yeah.
Dada Snoop Dogg alipata stream zaidi ya bilioni kule Spotify, lakini wakampa dola 45,000 tu.
Yeah. It's 45.
Sasa nikajiuliza, hizo ni stream bilioni 1, kapewa dola 40,000 na ngapi? Hata milioni, hata laki hawajafika hizo dola. Sasa je, nyinyi ambao stream zenu ni laki ngapi? Mlikuwa mnapewa elfu ngapi ngapi? Tano tano.
Yes. Yes, sijaelewa vizuri, lakini kwa
Pesa ambayo uliingiza kwenye digital platforms, yani kutokana na stream za ngoma zako Boomplay, Audiomack, where malipo yamekaaje kwa upande huo?
mimi kwa upande wangu, kwa jinsi ambavyo huwa ipo na mimi distributor huwa nakusanya mapato kote Spotify, Boomplay, huko kwa naletwa sehemu moja ambako kila mwezi, like kila mwezi ni kama kazi nyingine kama anavyofanya mtu mwingine, kila mwisho wa mwezi anapokea maokoto yake.
Okay. Okay.
That's how I am pia kwa upande wangu. Kwa hiyo mimi kila mwezi napokea hela, lakini sio kwamba hiyo recap ndio ilikuwa inakuja na hela, lakini hiyo labda wale alifanya tu nini niseme, yaani kwa streams zile ambazo amepata ni kiasi gani atakuwa amepata.
Okay. Kwa zile hela ambazo amezipokea.
Yeah. Kwa kitu ambacho najua kwa Spotify, nasikia wao wanasema kwamba ukishakuwa na hiyo hizo streams 100,000 ni 1 million.
Okay.
Yeah.
Uncle Snoop si kilitokea nini?
Sasa sijajua, no sijaelewa. Kwa mimi kwa Spotify nilikuwa na ngapi jamani? Mpaka nikaangalia tena.
Okay.
Nilikuwa na 1 million streams, 0.4 something.
Okay. So 1.4 na kwa kila stream 100,000 ni milioni 1. Tunaweza tukapiga hesabu.
Yeah. Sio hela nyingi. Sio hela nyingi. Yeah, kitu kama hizo.
Usitutanie hapa, tukwambia hapa nini?
Yeah. So na Boomplay ilikuwa ni 9.4 pia I think million.
Okay. Million.
Kwa hiyo kuna streams hizo. Uzuri mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa upande wangu mimi.
Yeah. Umesikilizwa sana Tanzania.
Nisikilizwa pia tofauti na hiyo way back. Kwa hiyo
Was a good year.
yeah, sana.
Okay, digital platform gani ambayo imekulipa pesa nzuri sana kati ya hizi zote, Spotify, Audiomack, Boomplay, iTunes, Deezer, whatever?
Kuna zipo kama mbili tatu hiyo ambazo zinanilipa vizuri. Kuna Boomplay by the way kwa nilipa hela nyingi pia. Imenilipa vizuri pia. Spotify pia na TikTok.
Okay.
Yeah.
TikTok hivi wanalipaje? Hebu tumalize utata kwa sababu TikTok watu wengi wanaamini kwamba kulipwa kwake ni kutokana na gift ambazo wanapewa na watu.
Na
Utaratibu umekaje kwa upande wa wasanii?
Kwa upande wangu kutumia sound yangu, like that's how I get money.
Wow.
Yeah.
So that's how it works.
Okay.
Masai.
Ukitumia sound yangu, I give money.
Okay.
Yeah.
Na katika ngoma zote ambazo umeziachia mwaka huu, achana na You ambayo tunaitoa tunaiweka 2022, kati ya My Love, Slow, Jina, ni ipi ambayo imekuingizia pesa nyingi sana kwa upande wa stream zake ambazo tukitoa You?
Ukitoa hiyo. Okay. Ah, hapo mpaka nirudi nikaangalia kwenye dashboard. Lakini kwa mfano Jujina mpaka sasa hivi, sasa mara nyingi mtu akiniambia niangalie streams nakimbilia Spotify.
Unapiga Spotify na unarudi.
Spotify narudi simu nyingine.
Okay.
Si mpaka nikaangalia, lakini zote zimefanya vizuri. Zote zimefanya vizuri, zote zimeingiza hela nzuri tu.
Okay.
Ndio maana tuna survive kwenye mwezi. Yeah.
Nakubali. Alafu nasikia siku hizi una home studio bwana.
Madogo.
By the way, ni moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nafikiria sana. Pia lakini pia ni kitu cha muhimu kwa kila msanii. Wasanii wengi pia wanazo hizo nyumbani, home studios.
Msanii. Okay.
Ile inapunguza pia zile movement, kukimbizana na studio every day, producer anakuja nyumbani unatengeneza mziki. Kwa wengine kama sisi ambao tunaweza tukajirekodi pia, kwa hiyo naweza nikarekodi anytime nikipata vibe, naweza nikapata idea sasa hivi. Unajua kupata idea sasa hivi na vibe ya kurekodi sasa hivi. Nikisema nikarekodi studio huko barabarani huko unakutana na vitu vingi mpaka ufike studio vibe imekata, au unakuta kuna session nyingine inaendelea, so you have to wait.
Vibe inaweza ikatie njiani
Kwa hiyo unakuwa umeshapoteza ile vibe mpaka siku nyingine tofauti. Kwa hiyo nikiwa na studio nyumbani I can record anytime.
Okay.
Yeah.
But sisi wadada msusi yuko saluni tunajua, lakini ukitaka aje akufuate nyumbani gharama waga inaongezeka. Sasa kumuita producer aje kwenye home studio yako, prices zinakuwa ni zile zile kama ukilipia session studio kwake, au kuna gharama zinakuwa zinaongezeka?
Kwetu sisi kuna utofauti kidogo, sababu sisi, mimi namtegemea producer, producer anitegemea mimi ili tufike, unajua.
Okay.
Kwa mara nyingi kwa upande wangu mimi na producers wangu huwa hatuweki maslahi mbele.
Okay.
Though lazima kuwe kuna kiasi ambacho kinatolewa kwa sababu umefuatwa nyumbani, you have to pay that.
Kinatolewa.
Lakini kwa upande wangu kidogo huwa tu,
Unakutana na watu ambao tamaa ziko mbele mbele.
I mean, producer akishakuwa tu na tamaa, mimi kwa hela yenyewe sina.
Zinatuchanganya. Hapa anamtajia namba zinazoingia, hapa anasema hana hela. Nyie mnamuelewa ndugu yenu lakini.
No, like nikimaanisha unajua producer akishaweka, sio kwamba ni tamaa by the way. Yeye pia anafanya kazi, lazima alipwe. Lazima alipwe. Lakini kuna wale maproducer ambao wanaweka kabisa kwamba hii hii. Afu unakutana na sisi ndo sisi ambao bado tunajitafuta. Tunapata hela kweli zipo, lakini sio hela hizo kwamba wewe GG eh.
So za kulipa session nyumbani.
Kwa hiyo kuna baadhi ya producers tunafanya nao kazi tu, unajua mwisho wa siku tunagawana nini? Percent. Ngoja sasa nikwambie kitu kimoja. Naweza nikafanya kazi na producer nikamlipa let's say 500,000 kwa nyimbo moja. Afu hiyo nyimbo yangu kaenda kanitengenezea $10,000 kwa mfano.
Wewe unakuwa umempiga parefu sana.
Kwa mimi kwa lakini kwa 500,000 mimi niingiza $10,000. Tudaiane.
Yeah?
Yeah, I paid you.
Lakini tukafanya pamoja
Lakini kama labda tukikaa tukavaa pamoja tukaelewana tukagawana percent kwamba wewe kwenye hiyo nyimbo mauzo yangu ni percent yako imekulipa, lakini kutakuwa kuna percent yako pia, unajua.
kwa asilimia 10 kwa asilimia
Hii ni kitu kizuri sana. Nadhani sasa hivi ndio kitu ambacho wanafanya wengi, maproducer wengi na yeah.
inarudisha vizuri Okay. Okay. Na katika ngoma zote ambazo umeshutia video this year, natamani niambie ni video gani ambayo ilikusumbua sana kwenye shooting na ni scene gani ambazo zilikuwa zinakupa shida?
Unajua kila video ina changamoto zake. Sasa nafikiria hapa. Unajua hiyo nimeshoot mwaka huu. You remix. Nikashoot hiyo jina Slow My Love.
Kila mmoja na mtihani wake.
Kila mmoja na kimbembe chake. Kwa najaribu kukumbuka, kwa nikifikiria nafungua faili la you naangalia.
Ili siku ikinyeshewa.
Kwanza hii nilishoot nikiwa na njaa.
Oh.
DJ nikuone.
Sauti inakata ungekuwa wiki yako ndio tumechoka.
Nilikuwa nimechoka sana by the way, yeah. Na hiyo kila video ina changamoto zake na sikupata changamoto kubwa kihivo, lakini kila video ina changamoto yake. Ukiniambia nikuelezee labda you, nakwambia you kuna muda nilishoot nikawa na njaa sana, kwa hiyo nikawa nimechoka. Unajua na director naye anakuwa, unajua director alikuwa anakuelekeza na wewe umechoka, anaona kama vipi Shali, oh hapa hivi, zile pia zilikuwa zinanikaza pia, unajua.
Okay.
Ukija kwenye labda slow slow sana ilikuwa ni Kiingereza sababu director haongei Kiswahili.
Ni Kiswahili kabisa.
Hajui Kiswahili, kwa hiyo ilikuwa ni shida kwa timu yangu, kwa hiyo yo yo yeah.
Hey, hey. Yeah, I got.
Yes, no za kutosha, unajua. Kwa hiyo hiyo ni slow. My Love ilitumia siku 2 kushoot.
Okay.
Yeah, My Love ilitumia siku 2 kushoot, na kuna simu moja ile ya library ile. Hiyo simu kulikuwa kuna limit ya watu, lakini producer alikuwa, I mean director alikuwa hajaniambia. Yeye aliniambia tutafuta watu. Kwa hiyo mimi nikatafuta kijiji changu cha ndugu zangu.
Oh. Wamekuja we?
Oh, baba tuna shoot, tuna shoot.
Watoa wa kusupport.
Wamekuja wengi na sikumpa feedback kwamba nimepata watu wangapi director. Na director naye kwa sababu anatamani kitu kiende kiwe vizuri, naye akaja na kijiji chake.
Oh.
Kwa hivyo tukakutana na vijiji viwili. Location, alafu walikuwa wanahitajika watu 13, lakini walikuja watu kama 30, 35.
Kwa watu wakabaki nje.
Imagine.
Kwa mtihani.
Kwa ikawa mtihani hapo. Kwa ile scene ya darasani ile kwa nileta wanafunzi wangu wa kutosha, wanangu ambia, oh, tunaenda kuonekana kwenye video.
Yes.
Sio tena.
Yeah.
Kwa tukawa tumekuja pale, ikawa kimbembe ndio kwa mwenye ile eneo akaja kwamba yo idadi tumekiana ni hii, lakini watu wamekuja kiasi. Kwa hiyo ikawa ni issue ya kuwapunguza. Sasa issue ya kumpunguza mwana ambaye amependeza kwanza yenyewe kuelekeza mpaka kufika wamepotea kama mara 4.
Unapunguzaje mtu kaja na zao? Unakuja kumwambia akushuke.
Afa tu shoot. Kwa hiyo iliwakata kinamna, lakini mwenyewe ilinikata pia kwa namna fulani.
It was hard.
Na hata ile scene ya niko kwenye library nilikuwa sina mood kabisa. So nilikuwa niko moodless.
Sababu washakukata.
Acha nikata wanangu na waza wanangu watanionaje?
Takuona.
Unajua ile mapanga wanangu, oya tunaenda mjini.
Alafu wenyewe hapa
Njooni njooni mmependeza. Wanangu wamevunja zao na lio kwa makabati, alafu mwisho wa siku hawaonekani. Kwa
hizi kazi zina challenge sana.
Spotlight.